Kwamba hakuna jamii yoyote inayokwenda bila kuwa na mipango. Hakuna familia yoyote ambayo inafaulu lazima kwanza iwe na malengo ya mipango. Wewe mwenyewe hauwezi kufaulu katika mambo yako, lazima uwe na nini? Na mipango. Sasa wengi tunakuwa hatutimizi mipango yetu wenyewe binafsi, lakini tunashindwa kutimiza mipango yetu ya kifamilia, na hatimaye jamii yetu inakuwa inakosa mipango kwa sababu kila mtu yuko kivyake. Kwa hiyo lengo kubwa la hutuba ya leo ni kwamba tunatakiwa tubadilike. Yaani ukijikagua, bali insanu ala nafsihi basira, utajigundua mapungufu ulionayo ni yepi. Ukijiuliza maswali, kwa nini sifaulu au kwa nini sifikii malengo, itakuwa ni sababu itakayokufanya wewe ubadilishe mfumo wa maisha ili uweze kuyafikia yale malengo tarajani. Tunafahamiana vizuri? Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika uslubu wa Qur'an akatufundisha mambo mengi sana ambayo yanatosha kuwa ni mawaidha kwetu sisi ili tuweze kubadilisha mfumo wa maisha yetu. Qur'an inasemaje? Inasema, qul afalam yasiru fil ardi fayanzuru kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim dammara Allahu alayhim walilkafirina amthaluha. Sema ewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hivi kwa nini wasitembee na kufanya utalii kuyatembelea yale maeneo ambayo walikuwa wanaishi watu waliopita kabla yao, watu waliokuwa wanaishi kabla yenu? Afalam yasiru fil ardi fayanzuru, ili waangalie athari ya namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyowaangamiza. Kwamba walikuwepo watu huko wanaamrishwa ni ummatu Muhammad sallallahu alayhi wasallam wafanye ziara za utalii, kwamba tembeeni katika maeneo hayo muangalie wale waliokuwa wanaishi nje ya utaratibu bila malengo ya yale waliowekewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwisho wake ulikuwaje? Kwamba Mwenyezi Mungu aliwaangamiza, lakini hata hao watakaokuja kukufuru na kupinga utume wako wewe Bwana Mtume Muhammad na uwepo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wao tutawaangamiza kama walivyoangamizwa hao wengine. Wako ambao waliangamizwa kwa upepo mkali, wako ambao walioangamizwa kwa usauti wa kelele, wako ambao walioangamizwa kwa ardhi kupinduliwa juu chini chini juu, wako ambao walioangamizwa kwa jeshi la tembo, wako ambao walioangamizwa kwa mbu. Afalam yasiru fil ardi fayanzuru kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim dammara Allahu alayhim walilkafirina amthaluha. Sasa tubadilike, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mwenyezi Mungu hawabadilishi watu mpaka wao wenyewe watakapokuwa wamefanyaje? Wamebadilika. Na kubadilika kwetu ni nini? Kwa maana kurejea katika misingi ya utaratibu wa maisha aliyotuwekea nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wenzetu wanafanikiwa, alafu sisi tunalalamika hatufanikiwi. Kwa nini? Kanuni ya Mwenyezi Mungu ameshasema Bismillahir Rahmani Rahim. Hii aya tu ingelitosha kubadilisha mfumo wa maisha yetu yote. Kwa nini? Ar-Rahman tafsiri yake ikoje? Kwamba Mwenyezi Mungu anawarehemu, si ndivyo? Waja wake, viumbe wake, majini, viumbe wake binadamu, viumbe wake wanyama, viumbe wake mimea, viumbe wake kila wadudu, ndege na kila kitu, si ndivyo? Maana yake ni nini? Maana yake kafiri hata kama anampinga Mwenyezi Mungu katika dunia, akiamka tu akaenda kazini, na wewe ambaye ni Muislamu unaamini juu ya uwepo wa Mwenyezi Mungu ukasema nilale, nani anafanikiwa? Kafiri atafanikiwa. Kafiri akitengeneza hospitali, wewe Muislamu haujatengeneza, nani anafanikiwa? Kafiri atafanikiwa. Kafiri akitengeneza shule, wewe Muislamu haujatengeneza shule, Kazi Bismillahir Rahman, kwamba atawarehemu waja wake katika dunia hii bila kubagua. Tumefahamiana vizuri? Ndio maana kule ikaja alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani arrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, kwamba kila sifa njema, kila aina ya sifa njema zinamstahiki nani? Mola wa walimwengu wote bila kubagua. Alafu ndio inakuja arrahmanu arrahim. Tumefahamiana vizuri? Tena imekuja, wanasema imekuja alhamdu, kwa maana haijaja ahmadu au ashkuru lillahi rabbil alamin, imekuja alhamdu kwa maana mambo yote, sifa zote, rehma yote kwa viumbe, upole wote kwa viumbe wake. Alafu arrahim ni kwamba tutaneemeshwa sisi sasa wenye itikadi yetu wapi? Akhira. Tumefahamiana vizuri? Akhira. Lakini hapa ni lazima tuishi kwa kufata misingi ya kanuni aliyoweka nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sheikh.